J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa hapa ni update kutoka katika mitandao ya kijamii, ikiwa leo ni tarehe 29 mwezi wa 7 2024, moja kwa moja kutoka Young Africans. Siku ya jana walikuwa na furaha kubwa baada ya kumfunga Amakhosi maarufu kama Kaizer Chiefs bao 4-0 na Yanga kubeba ubingwa wa Toyota Cup kwenye ardhi ya ugenini pale Afrika Kusini, ardhi ambayo msimu uliokwisha kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ilimletea ukatili baada ya Mamelodi Sundowns kufungwa goli la halali, lakini referee alilikataa na baadaye Yanga kutolewa katika hatua robo fainali kwenye michuano hiyo kwa mikwaju ya penalty. Sasa jana furaha imekuwa kubwa, lakini baada ya furaha kuwa kubwa, majira ya jioni furaha hiyo ikatoweka kwa baadhi ya mashabiki kutokana na alichokiandika Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram kama amewaaga wananchi baada ya kuhudumu ndani ya klabu hiyo ndani ya miaka miwili. Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno haya akisema, "A good dancer must know when to leave a stage," akimaanisha kwamba mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwaani. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba, na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa kuwaambia kuwa ni wakati sasa kijana wenu kuondoka jukwaani. Nimesimama miaka miwili juu ya jukwaa hili, tumeimba, tumecheza, tumefurahi, alhamdulillah, tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana, tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ally Kamwe ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wengi waraka huu wakasema kwamba yawezekana Ally Kamwe ndiye anaondoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans, japokuwa hapa hajasema kama anaondoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Mijadala katika media nyingi imekuwa ni Ally Kamwe kuandika hiki, lakini pia kihusisha kuhusu kurejea kwa Haji Manara baada ya kuitumikia adhabu yake kwa muda ambao alikuwa amepangiwa na shirikisho la mpira wa miguu na kuimaliza na kutangaza kwamba anarejea Young Africans katika majukumu yake. Wakahusisha kwamba Ally Kamwe sasa ataondoka kwa sababu kazi yake Young Africans ilikuwa ndio hiyo ambayo anakuja kuifanya Haji Manara, na hiki ndicho ambacho wanaona kimetokea. Na leo Young Africans wameita press conference pale ya waandishi wa habari, lakini wengi wakisema inawezekana ikawa press conference ya kuzungumzia jambo hilo, lakini kadri time inavyoenda tutafahamu ni nini ambacho Young Africans wanataka kuzungumza. Lakini hapa tuko na maoni ya wachambuzi na niko na mchambuzi Hans Rafael, kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tuliona siku ya jana ambapo Hans Rafael pale Ally Kamwe alipoandika uwaraka alikuja akisema kwamba rasmi Ally Kamwe ameachia ngazi, sio afisa habari tena wa Yanga. Akasema tena, mbona vyanzo vyangu vinapingana na taarifa yake, huenda huu ni mtego. Yani yote akawa ni majibu yake. Lakini leo asubuhi mapema sana Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hiki ambacho nakusomea hivi sasa. Kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tuko kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, udhamini mkubwa na J&R Mtita Unisex Saloon. Huyu Hans Rafael kutoka Crown Media bwana amekuwa akitoa tetesi ambazo zinakuwa zina asilimia kubwa ni za kweli, kuanzia kwa wachezaji, matangazo ya kibiashara ndani ya vilabu huwa yanatimia tetesi hizo. Sasa hapa amekuja na la Ally Kamwe akisema kwamba Kamwe is here to stay. Ally Kamwe is here to stay. Lakini ameandika maneno mafupi kama unaona kile ambacho nimekupostia hapo na unakiona, lakini hajafafanua kwamba Ally Kamwe ana stay ndani ya Dar es Salaam Young Africans, lakini si msemaji, atakuwa na nafasi nyingine au atahudumu katika nyadhifa nyingine, au Ally Kamwe ataendelea kusalia katika nafasi yake kama kawaida. Hiki ndio kitu ambacho Hans Rafael hajakiandika, lakini amesema Kamwe is here to stay. Haya, tutasikia yote hayo, lakini pia press conference ya leo inaweza ikagusia humo ndani ya Young Africans kati ya Ally Kamwe na Haji Manara, nafasi zao zipo vipi ndani ya klabu ya Young Africans, lakini pia Ally Kamwe vipi ameondoka ndani ya klabu hiyo rasmi Au atabaki ndani ya klabu hiyo kama kile ambacho anakiandika Hansi Rafael? Yote hayo tutafahamika. Maoni yako ni yapi lakini kuhusu ili sakata vile ambavyo unavyoliona Ally Kamwe kuondoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans, hiki ambacho nimekusomea na pia umekiona jana kupitia mitandao ya kijamii, unadhani Ally Kamwe amewaaga mashabiki wa Young Africans kwamba ameondoka sasa rasmi ndani ya klabu, ndio kitu ambacho alikuwa anamaanisha, au ni mtego, au ameandika anaachia nafasi ya usemaji ndani ya Young Africans lakini atakuwa na hudumu ndani ya nafasi nyingine katika klabu hiyo ya Young Africans? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodre kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.